Asifiwe sana. Sasa Mungu akubariki na akutangulie katika kila jambo. Mungu akakuponye, kwa maana inajulikana ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anaponya. Ndani ya Biblia kuna mfalme anaitwa Ahazia. Alianguka, akaumia na akatuma watu waende kwa mganga, waende wakaulize kama atapona au kama hatapona. Wale watu ambao walitumwa kabla hawajafika kwa mganga, maana hata hawakufika, eti Mungu alimnenea nabii Elijah na akamwambia, ingia kwa hiyo barabara sasa. Kuna watumishi wawili ambao wametumwa na mfalme, nenda ukapambane nao, waambie warudi kwa mfalme, wasiende kwa mganga. Hawa watumishi wawili wakiwa njiani waliona mtu anatoka direct opposite, ni Elijah, hawamjui. Akawasalamia, kisha baadaye akawauliza, yule ambaye amewatuma mrudi mkamuulize, ni kwa sababu hakuna Mungu Israeli ya kwamba mfalme anatumana kwa Beelzebub, anatumana kwa Mungu wa Ekron kuulizia kama atapona. Haya mambo ya uganga na ushirikina, kama kuna kitu Mungu anachukia ni hiyo, especially mtu ambaye unamjua Mungu, ati kwa sababu matatizo yamekusonga uanze kwenda kwa mganga, kwa mshirikina, kwa nabii wa uongo, kwa kusomwa viganja, kwa kupigiwa ramli. Wewe, no matter how critical your situation may be, God does not expect you to go seeking help from witch doctors. Inaleta shida sana. Kuna watu wameenda kwa mganga eti awashikie mume. Kuna watu wameenda kwa mganga eti wanatafuta bahati ya biashara. Kuna watu wameenda kwa mganga wapate viti vya kisiasa. Kuna watu wameenda kwa mganga eti wapate cheo cha kikanisa. Kuna watu wameenda kwa mganga eti kwa ajili ya uponyaji. Kuna watu wameenda kwa mganga eti wapate nyota ya ndoa. Kuna watu wameenda kwa mganga eti kwa sababu ya ulinzi. Hata wale waganga ambao wanasababisha mwenye kuiba ale nyasi, wewe mwenye kwenda kwa mganga wa aina hiyo, you disqualify yourself from the power of the cross. You disqualify yourself from the power of the blood of Jesus. Huwezi changanya zote mbili, kwa mganga na mambo ya Mungu, akili zitafiatuka. Mfalme Ahazia ameanguka, ameumia, akatumana watu wawili akawaambia waende mpaka Ekron kwa mganga wakaweze kuuliza kama atapona au kama atakufa. Kuuliza tu. Hawa watu waliotumwa, Mungu aliona hapana, wewe ni mfalme wa Israeli. Israeli ni taifa ambalo linaongozwa na Mungu mwenyewe, alafu kama kiongozi unaanza kutumana kwa waganga. No, no.
No, Mungu akadispatch Elijah, akakutana na hawa watu wawili na akawaambia warudi wamwambie aliyewatuma ya kwamba kwa sababu ya kutumana kwenda kuuliza mashauri kutoka kwa mganga, mwambieni hatatoka hicho kitanda, hatapona, atakufa. Kwa nini Ahazia alikufa? Si kwa sababu ya ugonjwa na kuanguka, ni kwa sababu ya kutumana kwa mganga. Wewe unatumia mganga pesa, wewe unaleta mganga mpaka kwa compound yako, wewe unaleta mganga mpaka kwa ofisi, wewe unapewa vitu na mganga unafungilia kwa mwili, wewe unajiletea shida, unajiletea shida, unajiletea judgment ya Mungu. Especially wewe ambaye unasemanga unamjua Mungu, eti unaenda kwa mganga ili upewe visa, unaenda kwa mganga kwa ajili ya kupita mtihani, unaenda kwa mganga kwa ajili upate ndoa, unaenda kwa mganga ili upate utajiri, unaenda kwa mganga upate promotion. Wewe unaweza ukaenda kwa mganga na upate kile ulikuwa unataka, lakini hutamalizia vizuri. Mfalme Ahazia alianguka kutoka kule juu gorofani, akadunda chini, akaumia miguu na mikono, ikawa yuko kitandani, miguu haiwezi tembea, ako na majeraha. Na ndio akatumana kwa mganga akauliziwe kama atapona au kama atakufa. Waliotumwa Mungu alikataa, hawakufika kwa mganga, hawakufika. Ninaamini walikuwa na pesa walizokuwa wanaenda kutoa kama ada, malipo ya mganga. Wewe ambaye kuna mahali umehusika na uganga na pesa zikapeanwa, leo peana pesa kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Unaona vile umetumia pesa, wengine mnatumia mpaka 200,000. Kwingine ulienda ukaambiwa ukuje na 5,000, na ukiambiwa utoe 10,000 kwa madhabahu ya Mungu, unaona hiyo ni kinaya. Mungu akusaidie, ni kwa sababu una macho na hauoni. Nullify transactions za waganga kwa kumtolea Bwana dhabihu, sadaka, na ukamwambie Bwana hutawahi rudi huko tena, na ya kwamba hata kama mganga ako na picha yako na namba yako ya simu, ya kwamba unapomtolea kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo, Bwana asikubali madhara yoyote ya kupate kutoka kwa mganga, kutoka kwa mshirikina, kutoka kwa mtu wa mazingaombwe, kutoka kwa nabii wa uongo, awe wa kike au wa kiume. Mfalme Ahazia ametumana wapi? Kwa mganga. Waliotumwa, Mungu alituma Elijah barabarani. Elijah akawazuia na akawaambia, hapa hampiti, mrudi kwa yule ambaye amewatuma, mumuulize swali. Ni kwa sababu hakuna Mungu Israeli, ndio maana anatumana kwa mganga. Mwambieni hicho kitanda hatatoka. Na wakageuka, walirudi haraka. Mfalme alipowaona akawauliza, jameni, imekuwaje mkarudi haraka namna hii?
Wakamwambia hata hatujafika kule umetutuma. Mambo ya waganga hautawahi fika. Mambo ya uchawi hutawahi fika. Kufika, wachana na uchawi, Mungu atakufikisha kule unataka kwenda. Lakini kama bado utaendelea kunyemelea kwa waganga na kulipa ada kwa wachawi na kupewa vitu na washirikina, hiyo itafanya mambo yako kusambaratika na kubackfire. Hata kama familia yenu tangu jadi ni ushirikina na uchawi, wewe wachana na hayo mambo, jikomboe, wacha nuru ya Injili ikuangazie, wacha Kristo akumulikie, wacha Injili ikutetee. Watakuinukia wakishindwa, mbona wewe unaenda kinyume na vile ambavyo tumezoea? My brother and my sister, Mungu amekuita uende kinyume na mambo ya kiuchawi na mambo ya kiuganga. Wachana nayo, wachana nayo, wachana nayo. Na deni ulilo nalo la mganga usiende kuclear. Ile pesa mganga anakudai ipeane kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Ukituma hapa ni sawa, ukituma kwingine ni sawa, lakini ile hela ambayo mganga anakudai akisema ni balance, usitume kwake. Multiply by 2 or even by 10, upeane kwa Mungu na Mungu atakulinda. Waliotumwa waende kwa mganga hawakufika. They didn't make it where they were supposed to have gone. Elijah alitumwa na Mungu akawavamia njiani na akawaambia warudi. Rudini kule mnaenda, hamtakii kwenda. Aliyewatuma mfalme Ahazia, nendeni mumuulize, ni kwa sababu hakuna Mungu Israeli? Ni kwa sababu hakuna wahubiri Israeli? Ni kwa sababu hakuna wapakwa mafuta Kenya? Walirudi kwa mfalme Ahazia na wakamwambia, sisi hatujafika. Akawauliza imekuwaje? Wakamwambia, tukiwa njiani kumetokea mtu, sisi hatumjui. Akatuuliza, mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda, tumetumwa na mfalme, tukaulize Mungu wa Ekron, tukaulize Beelzebub kama mfalme atapona. Huyo mtu akatuambia turudi, tusipite hapo. Wakasema kwanza walishangaa kwa sababu huyo mtu alikuwa anajua kule tunaenda hata kabla hatujamwambia. Mfalme akauliza, na alikuwa amevaa namna gani? Alipoelezewa the dressing code, akasema surely huyo ni Elijah Mtishbi, hakuna mwingine. Huyo ni Elijah, huyo sio mwingine, ni Elijah. My brother and my sister, mfalme alitafuta wanajeshi 50 wamuendee Elijah. Wakamkuta juu ya mlima, wakamwambia, wewe Elijah, teremka, shuka, mfalme anakuhitaji. Elijah akasema, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke uwarambe. Moto ukashuka ukaua 50. Mfalme hasikii, akatuma kikundi kingine cha askari 50. Wakaenda wakamwambia, man of God, shuka, mfalme anakuhitaji. Elijah akasema, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke uwamalize kama wenzenu. Moto ukashuka, 50 wakaenda. Sasa hao ni 100 wanakufa kwa sababu ya mfalme ametumana kwa mganga. Angalia madhara, angalia ramifications, consequences.
Angalia repercussions za kutumana kwa mganga. Wanajeshi wameanza kufa. Kulitumwa kikundi cha tatu cha watu 50 maaskari. Aliyekuwa anaongoza hicho kikundi alikuja akanyenyekea. Hii yote shida ni uganga. Kuna mtu unanipata dakika hii, shida zako unazopitia right now, origin yake ni uganga, ni ushirikina. Yaani unajenga nyumba na kuliko uweke foundation na maombi na sadaka, unaita mganga, anakuja anamwaga mwaga vitu, kisha baadaye unamlipa 30,000 na nyumba inaanza kujengwa. Wewe hiyo 30 mpaka urudishie Mungu kwa kuitoa kwa madhabahu ya ukweli, kisha baadaye utoe something on top ya kumwambia Bwana, it will never happen again. Yani mnaleta mtu nyumbani ananyoa watu nywele na anaenda nayo yote, na Jumapili na wengine siku ya Sabato mnasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu gani? Tunasema hivi, Mfalme Ahazia alianguka kutoka gorofani, akaanguka chini, akaumia vibaya sana. Akatumana kwa mganga auliziwe kama atapona. Mungu akasema, mwambieni hatapona, sio kwa sababu ya kuanguka, kwa sababu ya kutumana kwa mganga. My brother, my sister, hivi vitu unajaribu kutetea ati sio uganga na sio ushirikina, wacha kujitetea. Kubali umeasi, tubu, muangalie Kristo. Angalia kule umeanguka. Come back to Jesus. Wacha kucompromise, hata kama kuna shida za aina gani. The Bible says, looking unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Believe you me, kama mfalme Ahazia hangetumana kwa mganga, kama hangetumana kwa Beelzebub, kama hangetumana Ekron kwa Wafilisti, huyu mtu angelipona, hiyo kazi ungelipata, huyo mtoto angelipona, hizo pesa ungelipata, hayo mambo yako yangelienda vizuri. But the moment you decided to go witchcraft way, that is when you invited God's judgment, God's wrath, and demonic confusion. Wewe tafuta Mungu, wachana na uganga. Anywhere umekuwa ukitafuta misaada na ni mahali unahukumika, si Mungu, wachana nayo, wachana nayo. Huenda ukapata hiyo misaada, lakini haitakusaidia, hutaenda mbali. Yaani mtu unaacha Kristo na unaanza kujitafutia dini zingine kwa ajili ya pesa. Hiyo pesa utapewa, lakini hiyo pesa itakumaliza. Kuna njia ionekanayo sawa machoni mwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mfalme Ahazia alianguka kutoka kwa dirisha. Sijui alikuwa anafanya nini huko. Aidha labda alikuwa na keti kwa dirisha, au labda alikuwa ni mlevi, lakini kuna vile alianguka kutoka juu akaumia, labda spinal cord. Mungu akawaponya watu spinal cord today.
Na sio spinal cord peke yake, every disease, every disease, I rebuke it. I rebuke that disease. I rebuke that pain. I rebuke that complicated medical scenario. Mungu wetu anaponya. Nyosha mikono hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wananyosha mikono kwa jina la Yesu Kristo, wakapokea uponyaji na watu wao pia wakapokea uponyaji. Vile tu mtu unanyosha mikono kwa jina la Yesu Kristo, ninatuma amani ya Mungu ndani ya maisha yako. Ninatuma neno la uponyaji, ninatuma muujiza, ninatuma kibali, ninatuma maisha marefu, ninatuma pesa, ninatuma miracles, signs and wonders. Vile unatupa tupa mikono, hivyo ndivyo baraka ya Bwana ishuke juu yako. Pona, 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 wekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Wengine tumbo zitaanza kuguruma, na hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu amekuponya. Ninapeana 4 hours kuanzia dakika hii, kunaenda kuripotiwa miujiza ya uponyaji, uchungu ukiwa umeondoka, shetani akiwa ameshindwa, akiwa ameshindwa, in the name of Jesus. Baba, ninaombea huyu ambaye amenipata, wakati atakapokuwa na kutolea sadaka yake, samehe familia kwa sababu ya mtu mmoja kuwa anatembeanga kwa mganga, anaendanga kwa mchawi. Huenda huyu anayenipata sio yeye, lakini mume wake, lakini mke wake, lakini kijana wake, lakini brother yake, lakini mzazi wake. My brother and my sister, mahali unapofanya kazi, wanaotumia ushirikina, their time is up, their season is over, their dispensation has expired in the name of Jesus Christ. Biblia inasema mutafuteni Mungu maadamu apatikanapo. Tena Kristo akasema, seek and you will find, ask and it shall be given to you, knock and the door shall be opened for you. Naomba uweze kupona, Mungu akakusamehe kutafuta misaada kwa njia za kimapepo, kimashetani, kufungulia shetani mlango, kufungulia dhambi mlango kwa jina unatafutia familia. Mungu atusamehe, atusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akatusamehe madhara tulioleta kwa wengine kwa sababu ya kufuata ushirikina. Mfalme Ahazia alisababisha askari 50 kwanza wakafa na moto, wakafuata wengine 50, askari 100 wanakufa. Kisa na maana, Mfalme Ahazia amekatalia kwa mambo ya kutafuta msaada wa waganga na watu wa ushirikina. Hawa askari waliokufa waliacha wake zao na familia, na genesis ya hii shida ni kiongozi wa nchi, kuliko atafute Mungu, Mungu aliye hai, the living God. Anatumana kwa waganga badala ya kutegemea the living God, the living God, Mungu aishie, the living God, Mungu aliye hai, the living God, the living God. 3 days hizi zinafuata kuanzia leo. Let the living God fight your battle.
Let the living God restore your fortunes. Let the living God give you peace and tranquility. Let the living God guide you. Let the living God fill you with his presence. Let the living God bless you and bless you tremendously. Let the living God scatter your enemies. Let the living God take away your pain. Let the living God sustain you, preserve you, and gloriously bring you to victory. Let the living God give you favor where you do not expect it. The living God, the living God, the God of Elijah, the God who knows what they are planning. You may not know it, but the God knows. When the king sent messengers to go to witchcraft, God knew about it. So, whatever is being planned behind your back, God knows about it. And he will frustrate the agenda of your enemies. You may not know what is being planned against you, but the God you worship, the God that you give your offerings to, the God that you have put your trust in, that living God, he knows what you do not know. He knows where they are, what they are planning, and how they are planning to execute it. And he will not allow it to happen. He's your defender. He's your protector. He's your guide. He's your glory. He's your living water. He's the rock of ages, the bright morning star, the great I am, the God that was, the God that is, the God that shall be. My brother and my sister, let your faith in a God increase instead of decreasing. Serve the Lord with a gladness. Serve the Lord with a passion. Serve the Lord with a diligence. Do not fear witch doctors and sorcerers. No weapon formed against you shall prosper. And every tongue, every tongue, every tongue, every tongue that rises against you in a judgment, you shall condemn it. You shall judge it. For this is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, saith the Lord. Signs and wonders, they are becoming your lifestyle. Miracles and a divine favor has become your menu in the name of Jesus Christ. You cannot lose in that battle. You can only win. For if the Lord be for you, who can be against you? Seek the Lord while he may be found. Call upon his name while he is near. For they that seek me early, they shall find me, says the Lord. Whatever happened with King Ahaziah, that is not your portion. We are not going to go any other way. We are going to go the Jesus way. Why? Because Jesus said, I am the way, I am the truth, The life. King Ahaziah, he died. Why? Because of sending messengers to go to Beelzebub, to witch doctor, to the Philistine country in the area of Ekron, to go and inquire whether he was going to live or die. If he never sent people there, he should have survived. But sending people to go and inquire for him from witch doctors, that was the cause of his death. He should have been restored by God, but God was so angry that the king of Israel can have the audacity and the guts of sending people to go to witchcraft. Heavenly Father, in the name of Jesus, I want to thank you, bless you, because you're a good God. Father, I bless my brother and my sister under the sound of my voice. I thank you for their lives. I thank you for their families. And the Lord, I thank you for never again shall they go the witchcraft way. Umemsamehe huyu dada, umemsamehe huyu kaka. Baba, kuna pesa watu walitoa kwa ushirikina na uganga na kwa muonaji wa kimashetani. Hizo hela wanataka kukutolea hata zaidi. Wanapotembea na huo ufunuo, waponye kabisa na pesa yao iongezeke kuliko ipungue. Ninasema ni asante Baba, tunapoenda kuzipata hizi shuhuda tatu zifuatazo, pokea sifa na shukurani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Niko na ushuhuda kubwa. Mwezi ya Disemba mimi na mume wangu tulienda Turkana. Tukafika Lodwar, Pastor Ken alituconnect na pastor mwingine amewahi kuja hapa, Pastor Pauline Bosco. Tukakuwa Lodwar, yeye akaambia watu tumetokea hapa Maximum Miracle Center. Sisi hatukukuwa najua. Nikaona tunapita na mume wangu, watu wanatuita nuru katika giza, nuru katika giza. Hatukukuwa naelewa. Mimi nikauliza swali, mbona tukipita watu wanalalamika hivi? Wakaniambia mumetoka mahali watu wengi wakifuata Nuru TV wamepata uponyaji, wamepata baraka mingi kupitia Bishop Muiru. So mimi nikaambia mume wangu, kama hawa watu Turkana wanaona sisi tumekuwa nuru katika giza yao, inamaanisha tukirudi kwa hiyo madhabahu, hata sisi pia shida zetu zote inabidi iishe.
Vile tulirudi, I had a problem with my left breast. I think you have to understand. So vile tukarudi hapa, mimi nikasema Mungu wa hii madhabahu, the first sign for me to see that I'm partaking na nuru yenye imepona watu huko Turkana, mimi mwenyewe nataka nipate hiyo uponyaji. Siku ilikuwa Friday, Bishop alikuwa hapa akatuambia kuomba, omba, omba. Mimi nikaomba nikasema nataka niwe na ushuhuda ya hii madhabahu. Namiambia the same day nikapata miujiza ya healing. From that time my breast has been healed. Vile tumekuja leo nikasema kwa hii madhabahu mimi sitaingia tena kama watu wote. Watu wako Turkana wanapona, wanapata miujiza kupitia yale baba anafanya kwa TV. Mimi vile namuona live, inataka ni benefit na hiyo grace. Leo vile tumeingia hapa, I was very much concentrated. I told God, nataka nione. Nataka nione kitu. Ameambia nimeona vitu viwili. Ya kwanza Bishop amesema mwanza kuongea kwa lugha. Tumeongea muda mingi kwa lugha. Nikasikia kama kausingizi, something like 2 seconds. Nikafanya kama nalala, lakini masikio yangu inasikia vile watu wanaomba. Naona mikono ya Bishop na sahani kubwa. Ndani ya hiyo sahani kuna vikapu, ndani ya vikapu kuna maziwa imejaa. Na mimi nikaona yeye amesimama hapa na kuna mkono, mimi sione mtu lakini mkono iko chini, imechukua kikapu ya kwanza, imekuja nayo, imenipea hiyo maziwa. Na mimi nimeona Bishop anageuza, anaangalia nani atachukua mtu wa pili. Nikastuka nikasema Mungu asante sana, kwa maana ibada ya leo nimeamini, nimehakikisha umefanya mambo kwa maisha yangu. Kitu ya pili nimeona, naona mtu amesimama hapo katikati, amenyambia, amesema namba 13, 13. Hiyo sikuelewa, nilisema nitauliza Bishop inamaanisha nini. I'm very much happy and I thank God for this madhabahu. Thank you.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Njuma na nahubiri na kanisa Maximum Miracle Center. Ushuhuda wangu ni namna hii, naenda kwa ufupi. Mimi nilisaliwa mama yangu aliyekuwa baba yangu akageuka mama yangu. Nikazaliwa na mother, na single mother. Baada nikiwa na miaka minne, mama yangu aliolewa. Baadaye kule alienda pia sikukubalika kifamilia. Na niliporudishwa kwa maanko, anko zangu nao pia hawakunikubalia, walisema hawakuwezi kukubali mtoto ambaye ni si wa kwao, wakanifukuza. So kwa mama nikafukuzwa, kwa maanko, kwa babu zangu, kwa nyanya zangu nikafukuzwa. Kuenda kwa kijiji, kwa area yetu pia nikafukuzwa. Hapo nikaamua kuingia town ya Maua, nikawa mtoto wa street. Mimi nimekaa street miaka mingi, kulala kwa sakafu, bila chakula, kulala bila nguo, bila blanketi. Nilikaa miaka mingi kule Maua street nikilala huko. Baadaye tulipokuwa vijana wengi, Polisi walitufukuza kwa sababu ya ule wingi wa vijana. Nikahamia town ya Meru, nikakaa Meru miaka michache, pia tukafukuzwa na polisi. Nikaenda Njangwa kule kusunga ng'ombe, nikakaa kule Jangwani, nikakaa na ng'ombe kusunga ng'ombe. Waisi wa ng'ombe pia wakawa wanatuvamia mara kwa mara, kutuku karibu ni wawe na risasi. Kwa mimi unaye muniona hapa, nimepitiwa na risasi nyingi karibu 10 ama 8 zikiwa zinataka kuniua, lakini Mungu ni wa mpango, alinisaidia. Baadaye nilitoka jangwani, nikatoka nikaenda area zingine. Kijana alipopika umri fulani, kuna mama mumoya alikuwa na tairi vijana wake, akanisukua akanipeleka kwa boma lake, akanitairi pamoja na wao. Baadaye wakati nilitairiwa kupelekwa kule kwa nyumba, hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kulala kwa nyumba. Wakati wa kutairiwa kwangu pale nilipelekwa kwa nyumba, ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuletewa chakula na sahani. Pia hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kujifunika na blanketi. Watu wa Mungu, watu wameona mambo. Nimekuwa maisha bila baba, bila mama kutoka nianze nikiwa na miaka 4. Huyu mtu unaona hapa alitoka mikononi ya wazazi akiwa na miaka 4, nikasurvive bila kujua ninakaa wapi. Watu wa kwetu wakanikataa, watu wa kijiji wakanifukuza, watu wa street wakanifukuza, jangwani waishi wakanifukuza, kila mahali nikawa ninakataliwa. Baadaye niliingia katika kikundi ya waishi, nikaanza kutoa watu pesa, ninavunja nyumba za watu bora nipate chakula. Lakini wale tulikuwa tunakaa na wao, wengi wao waliuawa na bunduki, wengine wakasomwa. Mimi na mwingine tukaponyoka, tukapotea, tukaenda kujipisha kijiji kingine. Bila kuliendelea, siku moja kwa crusade kama hii, ninaenda kiufupi. Siku moja kwa crusade kama hii nikasikia neno la Mungu, lakini nilikuwa nikasema hii crusade kwa sababu mimi ni muizi na ninajua kutoa watu pesa kwa mifuko, wasa nijifanye ninaokoka nitoe watu pesa. Nikakuya kwa mkutano, tukiombewa, nikajaribu kutoa pesa kwa mifuko ya watu, lakini nilichanganyikiwa, nikajaribu, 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 baadaye nilijikuta nimeokoka. Haleluya. Na kama wewe uko hapa na wewe ni mwizi, umekuja ukiwa kama mimi vile nilikuwa, hata wewe utoki hapa bila kuokoka. Haleluya.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie yeye ni Mungu wa ajabu, anaweza yote. Yesu mwambie, kazi yake anashughulika na shida za watu wake. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie yeye ni Mungu mwaminifu, mwambie Yesu, mwambie anaweza, anaweza, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia, atakushindia. Yesu mwambie.
I applied for a passport. Na ukasema mtoto yuko na passport ama waiting, nini alete hapo mbele. I was the first one to bring, but mine was a waiting. Ukasema tupande mbegu. The money that I had on that very day ilikuwa pesa ya kununua supper. Ndio nikapeana kama mbegu. So nikachukua, after praying for me, nikachukua waiting yangu. So I was told to go for the passport after 21 working, 28 working days. Nilipofika pale, I got my passport. But nilipofika pale nilipata watu wananungunika, wamekaa almost 3 months hawajaipata passport zao. But mine, I got it instantly. I give glory to God.
Ninaamini umebarikiwa na hizo shuhuda. Sasa ni wakati wa kuokoka. Sema, Bwana Yesu niokoe, nioshe kwa damu yako, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Leo nimempokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Nimeokoka, nimeokoka in Jesus name. Amen.